Kipi nilichokosea? Kosa la kwanza unahusika kwenye uvamizi, na kosa la pili unatumia silaha ambayo haina kibali.
Afande, na imani ameelewa. Hatuna mjadala, twende.
Narudi mke wangu.
Dada. Dada, kuna nini? Dada. Hawa ni wakina nani waliokuja? Hmm? Niambie dada, usilie. Dada. Niambie basi, usiache kulia.
Ni maskari.
Maskari wamekuja kufanya nini? Hmm? Niambie basi. Dada. Niambie.
Wamemchukua mume wangu, wameondoka naye.
Amefanya nini kwani?
Beatrice, nakuomba mara moja. Nimekuita hapa tuingie kusali mara moja. Si unajua muda umefika.
Ndio.
Yeah. Ushajiandaa?
Bado.
Unataka kujiandaa na nini?
Ah, kwetu si tunasali tu. Basi kama hivyo sawa.
Haya. Tunaweza tukaanza kusali basi. Amina.
Kaka.
Mume wangu. Asante Yesu.
Niko hapa.
Siamini.
Mimi hapa. Nimerudi.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Niko huru kabisa. Ah, unakumbuka na kumuomba Mungu, unasali.
Tena sana.
Amenifurahisha sana.
Karibu Shem.
Asante.
Ah.
Pole na yote.
Asante Shem.
Beatrice.
Be.
Mzima?
Mzima.
Upo? Mimi hapa.
Karibuni.
Asante. Nashukuru.
Shem.
Ah.
Abe.
Viatu yuko mkononi huyo. Sio mchezo.
Niwekee huko. Ah.
Jamani, karibuni.
Karibu. Tunashukuru.
Ah, asante sana Shem.
Abe.
Pole kwa yote.
Asante Shem.
Ndio maisha.
Ya, ni mapito tu.
Wanasema siku zote matatizo yapo kwa ajili ya binadamu.
Ya, ni kweli.
Hawajaumbiwa wanyama, ni sisi binadamu. Yeah.
Mungu mwema.
Hey, pole, mkono unaendeleaje pia?
Ah, namshukuru Mungu.
Oh.
Nishapona muda tu.
Okay. Sawa, hongera sana.
Mungu yupo. Mke wangu.
Kweli.
Nimerudi. Nimerudi.
Nimefurahi kukuona.
Kumbe unakumbuka na kumuomba Mungu.
Ah, tena sana.
Yeah.
Ni kitu kimenifurahisha sana.
Kabisa.
Kimenifurahisha sana. Haya maombi ndio maana leo unaniona. Ah, ese.
Shem naona anakemea mapepo kweli kweli.
Kawaida tu Shem.
Ah, ese. Bwana, niko huru. Nimeachiwa. Kila kitu kimekaa sawa.
Ah, kiukweli haikuwa rahisi.
Ni kweli.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Ni maombi yako. Ya, kweli.
Haya.
Ni maombi yako pia, lakini kutokana na kazi yetu pia, na ndio maana amewekwa huru. Kesi ilikuwa ngumu sana.
Sawa.
Ni kweli.
Tena muandalie ndoo nzima huyo.
Tamaliza.
Shem, sidhani kama nitakuwepo, nadhani nitatoka.
Wapi? Mara hii una bwana. Andaa chakula. Andaa maji, chakula hapo uondoke.
Shem. Brother.
Haya.
Hapana, hapana. Ah, sema.
Ah. Ndio hivyo. Kwa aka kabinti vipi aka?
Aka kabinti bwana. Unakumbuka wale wadogo zangu wale?
Sawa.
Tulisumbuana sana. Wale walisumbua nikawapeleka kwa mama. Nikamchukua huyu binti angalau kazi kazi, unaelewa tena.
Wale ilikuwa ni kuchapa tu bakula tano tano za moto. Wale wanatulia tu ndugu yangu.
Yaani nikakuta naongea nao wanaongea. Wamerefuka miguu, kwa hiyo tunakoromeana tu. Na shida mama amewadekeza sana wale. Yaani amewadekeza vibaya mno.
Okay.
Nikasema sasa nisiwakere, tusikelane. Nimewapeleka nyumbani kule. Bora hata mzee kidogo. Mama anawadekeza haswa.
Kweli?
Sio.
Ndugu yangu.
Naona unapigiwa simu. Nani tena?
Sasa natakiwa kuondoka.
Hapana bwana.
Ii!
Anaandaa chakula. Na unavyomfahamu mke wangu akianza kuongea hamalizi.
Usijali. Sasa sikilize.
Naomba ule uende.
Sawa.
Hapana bwana wewe.
Naomba utaniagia, namjua.
Sasa ni bora basi ukamwaga uondoke. Hatunielewa.
Sasa atanikatalia huyu.
Si unafahamu shemeji yako?
Shemeji atanikatalia.
Unamfahamu lakini. Unamfahamu.
Nakuomba tafadhali. Wacha niende. Wacha nimkimbie nimtoroke. Ila nitarudi baadaye. Hapo nyumbani wewe mwenyewe unaelewa. Usijali, sawa?
Okay, haina shida.
Moyo si mweupe lakini.
Sawa, hivyo hivyo. Shingo upande.
Usijali ndugu. Wacha mimi niende. Wewe baki.
Nikutoe kidogo bwana.
Shemeji mwenyewe atakuwa, si unajua muda mrefu atakuwa na hamu, atakusubiri.
Akianzaga kulalamika huyo bwana anaongea hata hamalizi.
Eh?
Tracy. Sasa huoni kama umewahukumu watu ambao hawana hatia kabisa?
Kwa mimi ndo nina makosa.
Hapana. Hapana, simaanishi kwamba una makosa. Ila yale yote hayakuwastahili, ila itakiwa mimi ndo niyapokee yale.
Kwangu mimi naona niko sawa. Niko sawa kabisa kwa sababu hapo wakulaumiwa ni wewe. Tulipanga mangapi?
Nafahamu.
Tulipanga mangapi siku? Miaka miwili tu ya kwenda kusoma kweli?
Sasa huyu binti tayari umefunga naye ndoa. Unafikiri inakuwaje?
Hapo mtajuana nyie. Sawa eh? Hapo mimi sihusiki.
Tracy.
Sawa.
Tracy.
Hayo mahusiano yenu unayajua wewe, kwa hiyo mimi ninachojua mimi na wewe tunaendelea. Utamwacha, sijui mtaendelea, mimi sifahamu. Sawa? Lakini tu kae ukijua kila kilichotokea. Nimefanya vile kwa sababu ya wewe hapa.
Tracy, ni sawa, unatetea penzi lako sawa. Lakini yote kwa yote mimi naona umekosea. Yaani wewe itakiwa unitafute, ukae na mimi tukae tuzungumze kama hivi.
Nikutafute. Ulinitafuta wakati mnaanzisha mahusiano.
Mawasiliano yalikuwepo wapi?
Kukosa tu mawasiliano kweli?
Sasa ningekutia wapi? Tracy, ningekutia wapi?
Basi ndio hivyo. Mimi sijui kinachoendelea, mtajua wenyewe, lakini mimi ninachojua
Okay, basi naomba unishauri.
mahusiano yetu yanaendelea.
Nishauri kitu basi. Tracy. Yule pale tunafanyaje?
Ndio umuache.
Tunafanyaje?
Wewe unataka tufanye nini? Tuwe wawili?
Nimwache?
Ndio.
Jamii itanionaje?
Mimi sijui.
Watu watanichukuliaje?
Kwa hiyo bora mimi nibaki.
Hapana, siko tayari. Lakini nao umekuwa kimya mno. Yaani umekaa kimya mno. Unajua kabisa una mahusiano na mtu, umepoteza mawasiliano, hakuna hata kutafuta rafiki zangu, ndugu jamaa na marafiki upate mawasiliano.
Sasa nimepoteza simu, nimepoteza mawasiliano. Marafiki zako na namba zao nazitolea wapi?
Sasa mbona mtihani? Unajua ni mtihani? Yaani mtihani mzito unanipa.
Hapo uchague moja, ni mimi au yeye?
Mimi nakupenda. Na nimeingia kwenye mahusiano na yule binti baada ya kuona muda mrefu mimi na wewe Tazana mawasiliano, hakuna chochote kinachoendelea. Nimejaribu kuuliza kwa marafiki zako, lakini kila ninayemuuliza anasema ni muda mrefu, saizi hata kwenye simu hapatikani. Umeona? Sasa leo hii wewe angalia umeenda masomoni umekaa muda gani? Umekaa muda gani?
Miaka 2.
Sasa wewe mwenyewe ulivyokuwa unaishi kule, mimi najua. Tuachane na hayo. Yaani sijui hata nifanyeje. Yaani sielewi. Ema, kwa hiyo unachomaanisha kwamba nikamtafuta yule binti nimweleze?
Inabidi ajue ukweli.
Tracy. Kweli?
Ndio.
Nitafanya hivyo.
Na usijaribu kumficha hata kimoja.
Kwa ajili yako nitafanya hivyo.
Ukimficha wewe mimi nitamwambia.
Haina haja. Nisikilize. Mimi nitamaliza. Au niamini siku hizi.
Na kuwaje na imani na wewe?
Tracy, tusifike huko basi. Nielewe. Sawa. Nitaongea naye, nitamwelekeza kila kitu. Japo kuna mawili. Anaweza kakasirika akaanza visasi au akaelewa tu akazira akaondoka. Kwa hiyo nitafanya hayo, lakini tukubaliane na yatakayojitokeza.
Sawa.
Tracy. Cheka basi. Nakupenda. Nakupenda bwana Tracy. Ha? Una hasira kiasi hicho?
Ukamwambie.
Nitafanya hivyo. Nakupenda.
Nakupenda kweli.
Asante. Nicho. Nicho basi kwenye shavu.
Mpaka ufanye hayo.
Ila una mashaka sana na mimi.
Lazima niwe na mashaka.
Nitakamilisha. Sasa mimi ni wewe. Si unajua leo kuna mechi.
Usichelewe kurudi.
Sawa, haina shida. Nisindikize basi.
Unanitisha na mabegi. Kwema kweli? Kwema, nataka tu nifike nyumbani mara moja.
Kaka, nakusikia.
Ni hata jina unaniita sitamani hata uniite. Kwa sababu umekuwa ni aibu na kituko hapa mtaani. Mke wangu, huyu ni rafiki yangu na ni shemeji yako. Lakini mambo aliyoyafanya ni ya kitoto na ya kijinga kabisa. Yaani tukipita mtaani watu wanatucheka, wanatuangalia kwamba yule rafiki yake, yule rafiki yake, yule, wote tunaonekana kama tuna tabia kama zako. Kumbe sivyo, ni tabia zako tu mwenyewe. Mbona unatuaibisha rafiki yangu?
Yaani shemu, kitendo ulichokifanya ni cha aibu, aibu. Sijawahi kusikia wala kuona. Umetuvua nguo shemeji yangu. Hata ungekuwa ni wewe, ungekuwa sasa ni upande wako, ungechukulia kawaida. Hicho kitu kinaumiza sana shemeji yangu.
Mimi naomba niwaambie. Nahisi kuna kitu ambacho bado hamjakijua. Kuna kitu ambacho bado hamjakijua.
Kitu gani? Kitu gani ambacho tulikijua? Kitu cha kuwa na mke nje ya ndoa? Au unafikiri hatujui habari zako? Mke wangu, huyu jamaa wakati anafunga ndoa pale alikuwa na mke mwingine nje ya ndoa. Au
Sio nilikuwa na mke mwingine nje ya ndoa. Yule mwanamke ndo alikuwa wa kwanza kabisa. Kwa hiyo hata Flavian yule ilitakiwa mlaumu. Kama kumlaumu basi yule angemlaumu Flavian. Kwa sababu gani? Yule binti alienda masomoni. Umeona? Alienda masomoni hakuwepo.
Kwa hiyo ulishindwa kumsubiria mje
Tulipoteza mawasiliano kaka, mawasiliano hayakuwepo.
Haya sasa baba, umeshapoteza vyote. Umemkosa huyo Flavian, si umemkosa nani huyo?
Sasa mimi sielewi. Rafiki yangu mimi sielewi kaka.
Kwa hiyo unataka nini? Shem, shauri nini?
Mmeniita kunilaumu, mmeniita kunishauri au mmeniitia nini? Mimi sielewi.
Mke wangu. Mke wangu. Mimi sina la kumshauri huyu jamaa.
Yaani mimi ndo sina kabisa. Yaani sielewi naanzia wapi naishia wapi, kwa sababu mpaka hapo ilipofikia hatuelewi tutakushauri nini shemeji yangu.
Mama.
Chakula tayari ndani.
Chakula kiko tayari mume wangu.
Mimi nadhani napoteza muda hapa. Siwezi nikakaa naweza kujadiliana vitu vya ovyo na vigumu. Utanitafuta kwa muda wako aisee.
Huyu binti tayari umefunga naye ndoa. Unafikiri inakuwaje?
Hapo mtajuana nyie. Sawa eh?
Ah, Tracy.
Hapo mimi sihusiki. Sawa.
Tracy.
Hayo mahusiano yenu unayajua wewe, kwa hiyo mimi ninachojua mimi na wewe tunaendelea. Utamuacha, sijui mtaendelea, mimi sifahamu.
Mke wangu,
Shem, vipi habari za wiki iliyopita?
Ni nzuri.
Nimefurahi kukuona shemeji.
Mimi pia nimefurahi kuwaona.
Sawa.
unajua ni jinsi gani mimi ambavyo ninakupenda. Unajua jinsi gani wewe ukiwa kuna wakati ulikuwa ukitoka tu wiki unaenda unakaa labda unasalimia kwa wazee kule, lakini si mara kwa mara nakupigia.
Labda samahani kidogo. Mimi ningeomba tu myamalize tofauti zenu.
Okay, shemeji, sijali.
Ndio. Sawa, nashukuru. Labda kulingana na harakati ambazo ninazo, naomba kwanza niwaache kidogo.
Nashukuru. Kwa nini? Okay, haina shida.
Naomba niwaache kidogo.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Sospeter,
Shem, asante sana.
Aya, karibu.
Haya, nashukuru.
tutawasiliana kaka.
Hamna tatizo.
Asante sana kwa msaada wako.
Haya, nashukuru sana.
Nashukuru.
Haya.
Unafahamu fika kabisa, nishashindwa kukaa mbali na wewe, nishashindwa. Nakumbuka sana siku ile ya harusi ile, Adam na Eva walipokaa mbali mbali mbali, walivyoachana wakakaa mbali, shetani alipata nafasi. Sasa katika hili swala nafahamu nimekukosea, nafahamu ulikuwa na uchungu, maumivu kiasi gani kwenye moyo wako, lakini mke wangu, nilikueleza kwa sababu ninakupenda, sikutaka nifanye vitu au nikwambie kitu kwa uharaka ambacho najua kinaweza kikaujeruhi moyo wako.
Najua mume wangu, lakini hata kama unanipenda, sio kwa muda wote huo umekaa na mimi hujawahi kuniambia kitu kama hicho, hata kama ni wewe.
Naomba unisamehe mke wangu.
Kwa hiyo inaonekana kuna vitu vingi unanificha sana, vingi.
Hapana, hapana, hakuna chochote nimewahi kukuficha
Hata kama mimi sijakataa. Kwani mimi nimekataa? Sijakataa, lakini kwa muda wote huo haujawahi kusema.
mke wangu. Basi nisamehe mke wangu, naomba unisamehe. Hakuna chochote ambacho naweza nikakificha kwako tena. Nimejifunza katika hili.
Sawa, nimeshakusamehe, lakini iwe mwanzo na mwisho.
Sitarudia.
Siwezi kuvumilia wakati mwingine.
Basi basi basi, mke wangu, nakupenda sana mke wangu, nakupenda.
Sawa.